Raha yetu iwe kuona kila wakati umeme unawaka. Kama kuna mahali umeme una matatizo, ituume wote na itusumbue kama ambavyo inawasumbua Watanzania. Tunataka Watanzania kweli wapate umeme, umeme wa uhakika. Na kiu yetu kama wizara na shirika letu la nchi TANESCO ni kuwapa watu umeme wa uhakika wakati wote. Na kipindi kama hiki ambapo kuna matatizo madogo madogo ya matengenezo, watuvumilie ili tuweze kuimarisha. Mungu ametusaidia, tuna ziada ya umeme. Ndio maana mmeona leo kuna baadhi ya mitambo tumeizima, sio kwamba ni mibovu, tumeizima. Kwa nini? Kwa sababu umeme tunaozalisha unatutosha, hatuhitaji kuwasha mitambo yote. Kwa hiyo tunashukuru sana sana, na nichukue nafasi hii niwapongeze sana sana kwa kweli TANESCO kwa hatua nzuri mnayoifanya. Na waandishi wa habari, bahati mbaya wameshika kamera, ningeomba muwapigie makofi. Wamefanya kazi nzuri sana kwa kipindi hiki. Nimeona namna wanavyo respond matatizo ya wananchi, mahali kunapotokea shida, kituo chetu cha kupokea matatizo ya wananchi kimebadilisha mtazamo wake na sasa wananchi wanasikiliza kwa haraka. Nitoe wito kwa Watanzania, tuendelee kuliunga mkono shirika letu. Tunafahamu kuwa heshima yetu ni Watanzania kupata nini? Umeme. Watanzania wakipata umeme hakuna atakayemlaumu mwenziwe, si ndio? Na hata umeme ukiwa haupo, hata kama unafanya zuri namna gani, hakuna mtu atakuelewa. Na sisi kiu yetu ni kuwapa Watanzania umeme, na tuna imani Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali hii itawapatia umeme wa Tanzania, na tayari tumeshafanya. Habari njema, Julius Nyerere tunakwenda vizuri, pengine hamjui, tumemaliza kuwasha mitambo mitatu. Mwezi huu wa 8 tunaingiza mtambo wa 4. Kule Rusumo tumeshakamilisha mradi, inaendelea vizuri, mashine zote tatu zinatembea. Lakini wakati ule ule tunajenga mradi mkubwa kutoka Iringa kwenda Mbeya kwenda mpaka Sumbawanga na Katavi, tunaunganisha kwenye gridi ya taifa. Kwa mara ya kwanza mikoa ya Rukwa pamoja Katavi pamoja na Kigoma inaingia kwenye gridi ya taifa. Mliona tulikwenda kule na Mheshimiwa Rais Katavi, mradi ule umefika 98%. Tunaamini kwa kibali cha Mwenyezi Mungu muda si mrefu Katavi itakuwa kwenye gridi ya taifa, Kigoma itakuwa kwenye gridi ya taifa. Wakati ule tunajenga line yetu ya kutoka Songea kuja Masasi, kutoka Masasi kuja Mahumbika hapa, ili tuje Somanga Fungu, ili tuna wenyewe waweze kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mikoa ile ya kusini kulikuwa na matatizo ya umeme, tulichukua mtambo hapa Ubungo mmoja tukaufunga pale Mtwara, tukaondoa mgao. Tunashukuru kwamba mambo yote yamekwenda vizuri. Watanzania wanataka umeme, tuwape umeme.